Kuna zile ambazo unazijutia kwamba mengine niliyafanya nikiwa mdogo kwa hayakupaswa kufanyika.
60% najutia hiyo.
Kipi hasa ambacho kinakujutisha zaidi?
Nilizingua shule. Niko kitu kinanijutisha sana.
Tunajua ulikuwa na ushikaji na Lulu.
Yeah.
Au uliishaga ama ilikuwaje?
Siwezi kuwa mnafiki. Unanifahamu kweli. Hiyo kazi ambayo ya kulea wazee, mshahara wake anaweza akawa anapokea mtu ofisini Tanzania.
Kwa maana hiyo wewe mshahara wako uko hivyo kwamba unaingiza milioni 10 kwa mwezi.
Yeah.
Yo, ni aje, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox na hii hapa ni exclusive interview na kusogezea. Niko na mrembo anaitwa Diana Kimari. Ni mwigizaji ambaye kama ulikuwa unafuatilia movies za zamani sana, alitamba sana. Kipindi kile alikuwa na kina Lulu Michael, marehemu Kanumba na wengine ambao walifanya filamu vizuri. Hapa katikati tukawa hajamuona kabisa kuhusu maisha yake na nini, lakini tunaona tu anaposti location ikiwa Marekani. Yuko nchini hivi sasa na kuna machache ya kuyafahamu kama sio mengi kutoka kwake yeye mwenyewe na kuhusu mambo ya uigizaji aliachana nayo, maisha na vitu vingine mbalimbali. Diana, ni aje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama umepoa sana?
Nimechoka.
Pole.
Asante.
Una muda gani toka umekuja Tanzania?
Nafikiri wiki ya tatu.
Wiki ya 3. Na unategemea kukaa kwa muda gani?
Sijajua. Sijajua bado.
Okay. Na umerudi nyumbani kwa sababu umechoka kuishi, umerudi nyumbani kutembea? Umechoka kuishi Marekani, I mean, yani.
Amna, nimemleta mtoto kwa wazazi wangu na pia nimepamisi nyumbani.
Umemleta mtoto. Sawa. Historia yako ya wewe kwenda Marekani umeshaiongea kwenye baadhi ya interviews. Lakini kwa ambaye asiyefahamu, ambaye hakuona interviews ambazo umezifanya nyingine, kwa nini uliondoka Tanzania na kwenda Marekani? Wakati tayari hapo ulikuwa una jina ambalo tunafahamu hata kibiashara lingeweza kukusaidia.
Okay, sitapenda kuiongelea tena historia ya kwa nini niliondoka kwa sababu tayari nimeshasema na watu wengi naona walielewa, ila tu kwa uchache niliamua tu kwenda. Nilipofika kule nikapenda mazingira, so I decided to stay.
Ulienda kama kutembea?
Yeah, kutembea.
Kuna rafiki, jamaa, ndugu, kakaako, wa tumbo moja.
Kakaangu yuko kule. Yeah, George Kimari. Yeah.
Maisha ya Kimarekani yakoje?
Yako, okay, sijui niseme nini. Yako poa, lakini tofauti ni kwamba lazima ufanye kazi to survive. Umeelewa? Kwa hiyo maisha tu yako poa. Yeah, hakuna ujamaa sana kama huku, lakini yako poa.
Ulienda peke yako, mmerudi wawili, yaani wewe na mtoto. Lilikuwa ni kusudio kuwa na mtoto tayari ama ilitokea wewe ukapata mtoto?
Nadhani kuwa na mtoto ni mipango ya Mungu. Ilifika tu muda naona tu.
Ukaona tu.
Yeah, nikaona tu okay, I think I'm ready. So nikawa na mtoto yao.
Okay. So ni kitu ambacho hukuwa umeplan.
Yeah, sikuwa nimeplan kusema za kweli. Yeah.
Najua sio majuto kuwa na mtoto, lakini ni kitu gani ambacho kilikufanya ukasema da, nimekuwa na mtoto sasa hivi?
Kabisa. Kulea kule nilikuwa nalea peke yangu tangu mdogo mpaka sasa hivi ninavyomuona ni mdada kabisa, anatembea, anakimbia. Ilikuwa challenging. Yaani nilikuwa siko free, siwezi kufanya chochote kwa sababu kule unajua mazingira kule kama nilivyosema hakuna ujamaa. Kwa unakuta labda kama ni kwako ni kwako. Hakuna sijui neighbor akufuate, sijui naomba chumvi, naomba nini. Kwa hivyo nilikuwa siwezi kufanya kazi, nakaa ndani muda wote. Yaani ratiba zilibadilika, nikawa sina muda wa kujitekea mwenyewe, ni mtoto ni mtoto muda wote. Yeah, so ilikuwa ngumu sana.
Kwa kifupi ulikuwa single mama.
Yeah, tulikuwa na mwenzangu ila baadaye tukashindwana, kwa hiyo nikabaki mwenyewe.
Sawa, kwenye hiyo hiyo wengi wanapenda kufahamu kwa sababu mpaka unakuwa naye na mtoto alafu kushindwana, kilitokea nini? Mlikuwa ni wapenzi au ni watu ambao mlifika level ya uchumba mpaka nyumbani wakawajua kama ndoa ama nini, ama ilikuwaje?
Sipendi kuongelea hiyo kwa sababu yeye mwenyewe sio mtu ambaye anapenda sana kujitambulisha, na ndio maana kipindi ambapo nilikuwa naye haukuwahi kuona nimemweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sio mpenzi wa hiyo, kwa hiyo nitaheshimu privacy yake, sitataka kuongelea.
Okay.
Yeah.
Ni mtu wa wapi? Wa kule kule Marekani ama ni raia wa Tanzania?
Yes, anaishi Marekani. Anaishi Marekani, sio Mtanzania.
Ni Marekani.
Yeah. Anaishi Marekani, lakini sio Mtanzania.
Oh. Ni anatokea nchi gani?
Na hiyo pia sitapenda kuisema.
Okay. Mlijuana vipi?
Katika harakati za kutafuta maisha. Katika harakati za kutafuta maisha akanipenda basi. Lakini historia yetu ya kwamba tulikutana vipi, alinicheki kwenye simu, alinitafuta tu kwenye simu, ananijua.
Na mimi nikawa nimemuona mara kadhaa, nikaona okay, why not?
Mm.
Yeah.
Safi. Mtoto wako anaitwa nani?
Brianna.
Brianna. Kwa nini Brianna?
Afuta sijui kwa nini.
Mm.
Yaani nilikuwa nitafuta maana ya neno Brianna. Yaani nilikuwa nalipenda hilo jina.
Mm.
Nilikuta tu Brianna ni mtoto wa Mungu.
Mm.
I was like, okay, nitampa tu Brianna.
Mm.
Yeah. So jina lake ni Brianna.
Sawa. Kuna kitu kimoja umetuambia kuhusu mtoto umemlea mwenyewe ukiwa single mama na nini, which ambayo ilikuwa ni challenge kubwa. Kwa Marekani tunafahamu kuna sheria ngumu sana, especially mtu akiwa na mtoto usipotoa zile child support na nini. Hamkufika huko, hukutaka huko kwenda ili upate msaada kwa ajili ya kumsaidia mwanao.
Sitegemei kufika huko. Mimi ni mtu ambaye nilivyojiona tu na mimba, nilisema huyu ni wa kwangu na nitahangaika naye mimi. Kwa mambo ya kumpeleka mtu kwenye child support, mambo si ya nini, sijawahi kufikiria. Na sidhani kama nitafika huko kusema za kweli. Mwanangu na uwezo wa kumtekea mwenyewe. Na of course babake pia sio kwamba yuko mbali na sisi, anamsaidia mwanae.
Mm.
Anamsaidia. Kwa hiyo hamna hata reason ya mimi kufika huko kote.
Okay.
Anampenda sana mtoto wake na anamsaidia.
Vitu gani vimebadilika toka umekuwa na mtoto kwa Diana?
Okay, kuwa mama ni kuwa mama tu. Lazima utakuwa kiakili, lazima utabadilisha aina ya maisha uliokuwa ukiishi mwanzo na sasa hivi.
Mm.
Kwa sasa hivi sio mtu yule kama nilivyokuwa zamani. Video unanijua bwana.
Mm. Mhm.
Unajua nilivyokuwa video kwa mtundu, yani naweza nikasema tu ukinipigia simu vipi?
Mm. Mm.
Haya twende, nishatoka. Lakini sasa hivi huwezi kunipata kama hatuna plans.
Mm.
Kwa sababu mtoto wangu kwanza. Ina maana kama nakutana na wewe that means tumelipanga jambo kwamba tutakutana hivi na hivi hivyo.
Mm.
Alafu pia matumizi, ukiwa na mtoto muda wote lazima, okay, mtoto anatakiwa awe na kama hivi emergency, let's say. Nikiwa peke yangu najua mshikaji wangu video nitakupigia simu nini nitakuja, uta solve kama Diana vipi una umeme, itaishia hivyo, si ndio? Ukiwa na mtoto ya lazima uwe na pesa ya ziada. Kipindi cha mwanzo nilikuwa nikispend na spend yote. Umeelewa?
Sasa lazima uwe na akiba.
Lakini sasa hivi lazima niweke akiba, nihakikishe kwamba kwenye account kuna kitu in case of anything. Yeah, nadhani hiyo na mtoto amenikuza, nimekuwa sio yule Diana wa mwanzo.
Mm.
Yeah, sana.
Unatamani kushare na sisi umri wako?
Umri wangu? Yeah, naweza nikashare.
Mm. Una miaka mingapi sasa hivi?
Nimezaliwa 1996.
Kwa una miaka 28.
Yeah.
Wow, ni bado mdogo.
Yeah, okay, sidhani mimi mkubwa.
Mm. Na sarakasi nyingi ulizifanya ukiwa kwenye umaarufu wa uigizaji hapa nyumbani. Kuna zile ambazo unazijutia kwamba mengine niliyafanya nikiwa mdogo kwa hayakupaswa kufanyika.
60% najutia ya.
Kipi hasa ambacho kinakujutisha zaidi?
Nilizingua shule.
Mm.
Niko kitu kinanijutisha sana kwa sababu nidhani kwamba nikizingua shule sasa hivi baadaye naweza nikapata chance nikafanya vile vile, kumbe ni tofauti. Ukizingua shule sasa hivi kama una umri wa kusoma, alafu baadaye ukaja ukarudi, unajiona kama yani I don't fit here. Umeelewa? Kwa hiyo da mpaka kesho inanisumbua kwa sababu imenibidi sasa nirudi tena kule nilipoachia pale pale.
Mm.
Yeah, niendelee. Yeah.
Uliacha shule ukiwa level gani?
Chuo.
Chuo. Ulikuwa unasoma chuo gani?
Sitataka kuongelea kwa sababu niliondoka vibaya hapo chuoni.
Uligombana na walimu? Okay. Na ule umaarufu wako ndio ulisababisha yote? Ulikuwa unajiona tayari umemaliza?
Nilikuwa najiona niko ya like mimi ni mtu fulani utaniambia nini.
Mm.
Yeah.
Okay. Na umerudi umeendelea kwenye hicho chuo ama chuo kingine unasoma?
Ah, no, nasoma huko huko.
Huko huko Marekani.
Yeah.
Unasomea nini?
Sitapenda pia kushare.
Okay.
Yeah.
Na wazazi walivyoona umeacha chuo kipindi hicho walisemaje? Au walichukuliaje?
Unajua wazazi wetu wa Kiafrika wako hivi. Mimi wazazi wangu hawakuwa wale ambao ni wa kuvutana sana sijui nini nini. Wewe bwana wewe fanya unavyofanya.
Mm.
Ukiona sawa haya, ukiona vipi? Yeah, so ilikuwa hivyo.
Na ada walikuwa wanalipa wao?
Yeah, asilimia kubwa mimi nimejisomesha mwenyewe.
Kuanzia level gani?
Mimi nimeanza kujisomesha mwenyewe kuanzia sijui darasa la 5.
Mm.
Yeah.
No. Uko unajilipia ada na kila kitu.
Mwenyewe. Nilikuwa najisomesha mwenyewe.
Ikakupa uhuru nyumbani wa kujiamulia kwenye maisha yako.
Yeah, walikuwa wanajaribu kuwa wazazi. Nilikuwa na kaka, okay, nina kaka pia walikuwa wanajaribu, lakini kama mtu ameamua kufanya lake, hata ufanye nini haibadilishi.
Mm.
Yeah.
Walivyokuwa wanajua mtoto ni maarufu na ni mdogo, zile attention za kwenye mitandao, maisha, kukutana na watu na nini. Zilikuwaje hizo kesi nyumbani?
Mimi nimezaliwa Uswahilini. Nimezaliwa Uswahilini. Kwa Sinza Uzuri.
Wapi huko? Mhm.
Uswahilini.
Mm.
Kwa maisha ya kule ukijulikana tu hadi kifamilia ni kwamba Diana, Kaonekana kwenye mchezo si nini.
Superstar.
Kwa haikuwasumbua, walikuwa wanaona tu kawaida. Yeah, haikuwasumbua.
Ukiachilia mbali kujisomesha, kitu gani kingine ulibadilisha nyumbani kupitia fedha ambazo ulikuwa unapata kipindi hicho?
Nimekuwa pale kwa familia yangu tangu mdogo. Yeah, nimekuwa pale.
Tuseme ulikuwa unakula za nyumbani, bills.
Akula hiyo sio issue. Hiyo kula si ukiamua unatoa tu, kwa sababu nina kaka wakubwa pia wanafanya mambo yao vile vile, lakini hiyo haikunisumbua. Yaani vitu tu kuwa pale, unajua kuwa pale kama mtoto ambaye una kijipato, mtoto mama kaumwa utafanya jambo, umeelewa? Sijui kuna hiki nyumbani, una take care, yeah.
Okay. Ada ulikuwa unajilipia bei gani ama ukumbuki?
Nakumbuka shule ya Northern Ireland nilikuwa nalipa Moshi hiyo. Unaifahamu eh? Nilikuwa nalipa kama milioni 3 kasoro kwa mwaka mwenyewe.
Kwa mwaka. Unailipia mwenyewe. Wow.
Yeah, hiyo ndo nayoikumbuka. Nimesoma Perfect Vision. Perfect Vision nilikuwa nalipa 900,000 sijui 8, sikumbuki. Nilikuwa nalipa. Unajua uzuri huku si tunalipa kwa ile awamu, kwa hiyo nalipa. Na sio kwamba nilikuwa napata pesa kwa njia ya tofauti. Nilikuwa nafanya vitu ambavyo vilikuwa vinaniingizia pesa.
Kuigiza.
Nimefanya matangazo ya kielimu mengi sana kama unakumbuka, nimefanya ile la mikogo, nimefanya matangazo mengi sana ya kielimu. Ya kwa nilikuwa naingiza kipato.
Ulikuwa unaingiza kama bei gani kipindi hicho?
Nilikuwa mdogo kwa sababu nilikuwa chini ya miaka 18, familia yangu ndio ilikuwa ina sign mkataba wangu kila ninavyoingiza hela. So hivyo yani hata nilikuwa sielewi. Najua tu hela zimepelekwa kwenye account. Hata kwenda kwenye kulipa ada sio kwamba mimi ndo naenda nalipa, ni kwamba nawaambia okay, mtalipia hii, mtalipia hii, kwa hivyo. Ilikuwa tu simple like that.
Ulikuwa mzazi kwa wazazi wako kwa lugha nyingine, hasa kwenye upande wa kujihudumia, kujilea.
No, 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 no. Siwezi kusema hivyo. Yani kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. So ikawa okay, kama anaweza it's okay. Kwa sababu sisi tumezaliwa 7. Ina maana kama kuna mmoja wao hapo anaweza akajishikilia kidogo, it's even better. Kwa hiyo nikaachia ile ila wazazi isaidie ndugu zangu wengine.
So hela ambayo ulifanyia kwenye masomo, kuna kitu kingine ilifanya na unakumbuka? Kujenga nyumba nyumbani, kukarabati au kufanya mambo mengine ambayo ukionyesha hii ni hela ya Diana ilifanyaga.
Kwanza mimi namshukuru sana babangu. Wakati nilikuwa mdogo naingiza ingiza hela, alikuwa ananilazimisha. Alikuwa hata ananiambia, ananilazimisha ninunue viwanja. Kwa hiyo kikipatikana kiwanja hiki nunua, kipata kiwanja hivi nunua. Kwa hiyo nimenunua nunua viwanja, sikufanikiwa kujenga mpaka nilivyokuja this time. Ila mzee wangu nimemjengea nyumba kwao Kilimanjaro.
Okay, safi sana.
Yeah.
Ni viwanja vingapi unavyo?
4.
Vyote ulinunua enzi hizo?
No, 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 viwili nimenunua sasa hivi.
Vile ulinunua nyuma.
Yeah.
Ukimkumbusha mtu ulikuwa ni miaka gani? Mwaka gani?
Kiwanja changu cha kwanza nimenunua nikiwa form ngapi? Form 3.
Form 3 mwaka gani?
Sikumbuki video.
Kweli?
Yeah, long time.
2000 na ngapi? Na 5 na 6.
Sikumbuki kwa sababu sikuwezi kukumbuka.
2008 hivi na 9 na 10 pale katikati.
No, hapo yeah, nadhani kama 2011 labda, kwa sababu nadhani nimeweza darasa 7 2008. Nadhani ya. No, 2009, sikumbuki, huwezi amini.
Na kweli.
Sikuwa hata mpenzi wa elimu kiasi hicho mpaka nikumbuke.
Shule ulikuwa upendi.
Nilikuwa na akili sana, lakini nilikuwa sio mtu ambaye na focus kwa sababu mambo yalikuwa mengi nje zaidi ya shule. Umeelewa? Huku unaambiwa soma, sijui uanze ku concentrate kwenye mambo ya chemistry, kwenye nini, alafu huku unaambiwa twende kuna bata, kipindi kile sijui kuna nini, ile club gani inaitwa Billicanas.
Billicanas.
Nilikuwa mdogo. Ya, tena Tanzania inabidi iweke sheria kali sana. Watoto nini, wasichana wakienda club waangaliwe.
Umri.
Yeah, kwa sababu nakumbuka nimeingia club ikawa sijui kama miaka mingapi.
Lakini sheria ipo chini ya miaka 18 uko kwenye ama enzi hizo.
Na mbona tulikuwa tunaingia? Yeah. Na mpaka sasa hivi nadhani watoto wanaingia. Yeah, mimi nishapelekwa sehemu kula na kaona wasichana wadogo wako pale.
Okay, na ukajua umri wao.
Na yeah, siwezi kujua, you can tell kama wewe ni mdogo. You can tell. Na okay, najua siku hizi watu wanachakachua IDs. Kwa mfano kwa Marekani, hata uwe mkubwa, huwezi kuingia kwenye club yoyote au bar yoyote ambayo kuna husika na vinywaji. No, sana sana club huwezi kuingia mlangoni mpaka uonyeshe ID yako. Umeelewa?
Okay.
Lakini pia ukiagiza kinywaji, haijalishi umeagiza mara ngapi, ulipokaa pale lazima uulizwe IDs. Ukiagiza tu alcohol, hapo hapo unaambiwa tuonyeshe kitambulisho. Umeelewa? Na hiyo inasaidia. Inaweza isitibu tatizo, lakini kwa asilimia kubwa itasaidia kwa sababu mtu anaweza akaforge ID. But at least kutakuwa kuna ule msimamo fulani na sheria kali kwa wao wenyewe wanaouza pombe. Kwamba mwenye baa ukimuuzia binti wa chini ya au kijana au binti wa chini ya miaka 18, faini yake ni kiasi fulani. Ukifanya mara mbili mara tatu tunakufungia. That's it.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hiyo nimeipenda hiyo.
Nimependa, yeah.
Mm. Mm.
Kwa sababu watoto, unajua maisha yako very busy.
Mm.
Tunataka kukua kabla ya umri wetu. Kwa mfano kama mimi ni mmoja kati ya wasichana ambao nimekuwa kabla ya umri wangu. Sasa hivi ukiniona nafanya vitu vya kitoto niache tu because I miss that part, kwa sababu nilikuwa napenda kuwa mtu mzima wakati sijafikia huko.
Mm.
Kwa hiyo unakuta nataka vitu vya kikubwa, nataka vitu vya nje, nayapeleka maisha haraka. So ukikutana na watu ambao unaweza kukupeleka kwenye mambo ya kuvuta bangi, kunywa pombe, nini, lazima yani utapotelea tu huko. You get the point, eh?
Mm. Yeah.
Yeah.
Sawa, hiyo ni lifestyle ambayo ulipitia na ikakufanya sasa hivi kidogo unajuta juta, si ndio? Kama sio kujuta kabisa.
Nishajutaga sana sasa hivi, si muda umepita.
Mm.
Yeah, sasa niko poa.
Mm. Umaarufu ulikulevya kwa namna gani ambayo kuna vitu ukavifanya ukasema ukiacha na hilo la kuacha shule na nini? Huko sasa upande wa mtaani maybe labda kuwa na wanaume wengi au kutokuwa na wanaume kabisa, unachagua mimi mwanaume wangu lazima awe na hela, awe type hizi awe hivi.
Okay. Umaarufu, mimi kwanza tabia yangu tu sio mtu wa kupenda penda wanaume na wala watu wasitafsiri tofauti.
Mm.
Yaani ni msichana ambaye sio muhuni.
Mm.
Umenielewa? Na nilivyosema sio mtu wa kupenda wanaume, naweza mtu akaitafsiri okay, kama upende wanaume na maana unapenda wanawake.
Ni tofauti.
No.
Mm.
Mimi ni mtoto tu nimetulia. Umeelewa? Sina mambo mengi. So nilivyokuwa maarufu nilikuwa natafuta confidence kwa nguvu, which ikaanza kunipelekea niwe nakunywa pombe, na nikavuta hadi bangi.
Mhm.
Yes, I did. Kwa hiyo katika ile hali ya kuitafuta confidence, kwa sababu nimekuwa maarufu wakati sijaandaliwa kuwa maarufu. You understand? Umaarufu ni kazi. Umaarufu unahitaji ujielewe sana kwa maarufu. Na ndio maana naonaga nchi za wenzetu, ukitokea ni mdogo na umekuwa maarufu, inabidi wazazi wawe pale, watu wanakuguide, wanakutengenezea mazingira. I don't know if you get this.
Nakupata vizuri sana.
Kwa mimi nilikuwa maarufu out of nowhere. Ndio Diana anajulikana. Siwezi kwenda Kariakoo, nitapigiwa kelele. Diana, Diana, Diana. Siwezi kwenda sijui wapi. Siwezi kwenda shuleni nikasoma vizuri, wanafunzi, hey Diana, Diana, kila kitu. Mwalimu mpaka mwalimu mwingine anakuangalia sasa, hey Diana, yani mpaka ile umpi ile heshima kiumwalimu.
Umeona eh?
Ya kwa hiyo nikachukua ile sifa sifa sifa. Sasa nikawa huku shuleni na kwa mimi niko juu. Mtaani unakutana na watu vichwa mbovu. Kwa hiyo you need confidence. Unaipata wapi? Ndio hapo sasa. Pombe, nini hivyo ili at least niendane na vibe, you get? Yeah.
Mm. Okay. Na kwenye baada ya kwamba sasa kuna muda ulistop kuigiza, si ndio? Ulisimama, unajua kusimama kuigiza.
Sijawahi. Sijawahi.
Yaani mimi sio kwamba ulisema naacha kuigiza, lakini ulikuwa huna kazi nyingi za kuigiza.
No, nilikuwa shule, mimi nilikuwa nasoma boarding. Nimesoma Northern Ireland boarding. So unajua ile shule ni ya boarding everything, yeah.
Mm. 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 Kwa kabla ya kwenda Marekani, kipi kingine ulichokuwa unafanya tofauti na uigizaji?
Kabla kwenda Marekani, nilikuwa naishi maisha tu ambayo yani I don't want anything. Nilikuwa na mawazo mengi.
Stress.
Okay, so now tuwe wa kweli, tuwe wa kweli.
Mm.
Wewe unakumbuka siku mimi nimepigwa chupa hapa?
Mm.
Kataa.
Mhm.
Kataa. Wewe ndio ulinisaidia wa kwanza kabisa.
Nakumbuka eh. Ndio.
Si ndio?
Mm.
Yeah, nikwambia hii video ni matatizo hivi na hivi na hivi na hivi. And that time tulikuwa marafiki sana sana sana.
Mm.
Kataa mbele ya media.
Mm. Sikatai.
Yeah, so nilikuwa niko na mawazo mengi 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 mengi.
Mm.
Tena kati ya watu ambao walikuwa wananifariji wewe hapo.
Mm.
Walikuwa wananifariji sana. Anambia Diana, no, si give up na nini hivyo. Yeah, so nilikuwa sitaki chochote at that point. Nilikuwa nataka tu kuishi maisha yangu. That's it.
Ukajuta.
Kujutia nini?
Yaani majuto tu, yani kwamba da.
Nilikuwa najuta kila kitu kwa sababu mimi hiyo swala la kwamba kwa nini nimezingua shule alikuanza yani haijatokea baadaye sana. Pale pale, yani kipindi kile kile ambacho kwa nini siwezi kurudi shule, kwa sababu hata the time ambapo nasema labda nitarudi nashindwa kuconcentrate kwa sababu ya hilo jina Diana Diana Diana.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua pia.
Unaweza kushare, unatamani kushare kwamba nini kilipelekea ukapigwa chupa?
Naweza, sio story ya ajabu. Ilikuwa tu tulikuwa nimeenda tu kuna nilikuwa nimeenda Nairobi.
Mm, ilikuwaje? Mm.
Alafu kwa kuna msichana, nadhani huyo msichana alikuwa ananiwinda kwa muda mrefu, mimi sikujua.
Mm. Ni Mkenya au ni Mtanzania?
Sasa sehemu ambapo ni Mtanzania. Alafu niweze nilikuwa nakumbuka jina lake, yupo.
Mm. Mhm.
Hivi anaitwa nani msichana?
Tumstahi tu ehe.
Ah, ningemtaja wewe, mimi nimesahau tu.
Mm.
Ningemtaja.
Mm.
Yeah, basi tu kwa hiyo tulikuwa sikumbuki vizuri, lakini nilikuwa natoka na nilikuwa na mabodyguard hao wawili.
Wawili.
Nilikuwa naenda washroom. Basi ndio akanirushia.
Akakupiga tu from nowhere.
Kwa mujibu wao walisema ni bahati mbaya haikuwa ikirushwa kwangu.
Au kuwa kuna sababu?
But for me Sikuona kama ilikuwa ni bahati mbaya.
Okay.
Yeah.
Hawa security nini kwa ajili ya kukulipa?
Sikutaka mambo yawe mengi. Mimi sio mtu yule ambaye nataka mambo ya makesi kesi. Kwa sababu pale pale nilikuwa nimepanic sana. Kwa sababu nimepigwa chupa alafu nikatulia. Watu wa pembeni ndio wanaanza kupiga makelele kwamba ameumia, ameumia, you understand? Sasa mimi sielewi. Nikaanza kuona madamu yananitoka hivi, nikasema kweli nimeumia. So nikapanic sana, nikapelekwa hospitali, nadhani sijui hospitali gani ya huko Kenya. Nikapelekwa pale wakaniambia tukushone, sijui nini, nikamwambia no. No. Tumemkamata aliyekupiga, sijui yuko polisi, sijui kitu gani, nikamwambia no. Mimi nachokitaka ni kuondoka kwetu. Sitaki mtu akamatwe, sitaki nini, kwa sababu hata akikamatwa.
Utaweza kufuatilia.
Yeah, kwa sababu pale sio nyumbani kwetu. Yeah, so yeah, I left.
Okay. Sawa, ukiachana hiyo moment, tunajua ulikuwa na ushikaji na Lulu.
Yeah.
Uliishaga ama ilikuwaje? Au picha gani tulikuwa hatuijui, labda ushikaji wenu ulikuwaje?
Okay. Ushikaji wetu mimi na Lulu sana sana ulikuwa kwenye kazi, sio katika maisha ya kawaida. Yeah.
Okay. Na maana hamjakuwa ile mna hang out pamoja nini wala nini?
Tulikuwa kwa sababu ya kazi, kwa sababu unajua kwenye kazi kipindi kile, sijui sasa hivi watu walikuwa wanakaa kambini. Umeona? Kwa kama mnakaa kambini obviously si mtakuwa mnatoka mna nini. Yeah.
Okay. Na kwa maana hiyo hii alivyokuja kumove, kuja kuingia kwenye maisha ya ndoa na nini, sio watu ambao mmewahi kuwasiliana, kutafutana.
No, nilikuwa nampongeza kwa mfano ameolewa, nitamwambia hongera, hivyo simple life.
Una namba yake?
Hapana, sina.
Oh, kwa mnatumia na DM.
DM
Okay. Kitu gani umekipenda kwenye maisha yake?
ya Lulu.
Au hujapenda chochote?
Engo ipi?
Ujue nimekuuliza Lulu sababu kuna watu ambao walikuwa kiona walikuwa wanaona nyinyi kwenye upande wa kazi na nini, so hata umri wenu kwa vingi vikawa vinafananishiwa kwamba huenda mna vitu vitakuwa vinaendelea.
Sasa sijui maisha yake sana, unajua. Kwa sababu mimi niko mbali kwa muda mrefu. Sijui sana maisha yake. Huwezi amini hata mimi na yeye hatujafollowiana kwenye Instagram. No, kwa hiyo sijui vitu vingi sana kupitia, yani kutokea kwake. Ila labda nitasema I think she's trying to be a better mother kama mimi ninavyo try. Kwa yeah.
Kwa watoto wako.
Mimi mtoto ambaye anaonyesha mapenzi kwa mtoto wake, yani da, ananifurahisha sana. Labda hilo.
Umewahi kutamani naye kuwa ndani ya ndoa ndio uwe na watoto?
Okay. You want me to be honest?
Yes, be.
I'm not a fan. Mimi sio fan wa ndoa.
Kabisa.
I'm not a fan kwa sababu nimeona watu wengi sana wanaumizwa na hizo ndoa. Na experience kubwa sana sana ya kuona watu wanaumizwa na ndoa. Kwa hiyo I'm not a fan. Wala sikimbilii. Ila kama ni Mungu, kama ni neema ya Mungu mwenyewe ametaka, nitasema sawa. Lakini
Nimesikiaga story ya kwamba Diana kaolewa, Diana kazaa sijui na mume wa mtu, Diana sijui hivi. Ukweli ni upi? Kama leo umeniambia sio shabiki wa ndoa, ufagilii mambo ya ndoa. Kwenye hilo swala la kuolewa Marekani, la kutembea na mume wa mtu sijui hivi, ukweli ni upi?
ukweli huo waliosema wao.
Ya kwamba
Mimi siwezi kuwafaidisha watu kwa kuwapa ukweli. I don't think they deserve to hear anything. Kwa sababu maisha yangu video ni ya kwangu. Umenielewa? Ukisema ati nimezaa na mume wa mtu, nimezaa, sijui nimeolewa na nani, unatakiwa ulete ushahidi. Umenielewa? Na mimi nishakusikia, but I don't give a damn.
Okay, so una mtoto mmoja, unatamani kuongeza mwingine kwa sababu ndoa hutaki.
4 au 5.
Watano na baba mmoja ama kila mtoto ambarikiwa kwake.
Hapana, nitapenda Mungu akinipa neema ya kuwa na mume sasa kwa wakati wake ndio nizae na mume wangu.
Sasa mume wako lakini upendi ndoa, umeniambia.
No, nimesema I'm not a fan. Unajua kuna wale watu ambao wanaipenda ndoa, wanaitaka kwa nguvu. Umeelewa? Lakini sio kitu ambacho mimi, wewe umeniuliza kama ninatamani ningezalia sio kwenye ndoa. You understand? Mimi sio mtu wa kuikimbilia ndoa. Ila ikija, kwa sababu ikija ni Mungu ameleta, itakuja na amani.
Ikija hapo.
Hata kama kutakuwa kuna makorofishano, hiyo ni kawaida. Lakini sio ile mpaka mambo ya kurushiana machupa, kupigana na mambo ya kuumizana mioyo, no, I don't want.
Kuna kipindi nilisikiaga umeokoka. Maisha yalikuwaje ulokole? Kipi kilikupush ukakuwa kule na still bado ni yule mwokovu ambaye ni yani mtu wa dini sana kwenye kila kitu ama?
Ulisikia nimeokoka? Mimi sio ulisikia, ni bado nimeokoka mpaka leo. Yeah.
Nice.
Yeah.
Kipi kilisababisha ikawa hivyo?
Ulikuwa ni wakati mambo ya kumjua Mungu sio binadamu muda mwingine anapanga. Ni Mungu mwenyewe. Yeah.
Okay, kwa maana hiyo ya kwamba unataka kuniambia kwa sababu wa tafsiri ya ulokole Kuna baadhi ya vitu kabisa huwezi kufanya.
Yeah.
Kunywa pombe, kwenda sehemu za bata, club na kingine, kubadilisha wanaume, kufanya, kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Wewe kwa tuseme vitu vyote hivyo hufanyi.
Nitakuwa muongo.
Mambo uongo hutaki.
Mimi sipendi uongo. Sipendi uongo. Okay, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Lakini sina nguvu ya kujibadilisha maisha kutoka kwa Diana zamani kuwa Diana mpya. Anayebadilisha ni Mungu. Naelewa. Kwa mfano, nilikuwa mtokaji sana, baada ya kuokoka nikaona haina maana, nikaacha. Mambo ya wanaume sio mambo yangu, kwa hiyo haijanisumbua. Kwenye pombe hapo haikuwa changamoto, nilikuwa nakunywa lakini kiwango kikapungua zaidi.
Ndio changamoto.
Kwa mfano kama sasa hivi nikisema mara mwisho lini kunywa pombe sikumbuki, kwa sababu ile hamu haipo tena kama zamani. You understand? Kwa naendelea kubadilishwa taratibu taratibu, na siwezi kusema mimi tayari nimeshakuwa mkamilifu. So kweli imenichukua muda kidogo kusema naacha pombe.
So wewe ni mlokole ambaye unakunywa pombe.
No, imenichukua muda sana kusema naacha pombe.
Oh.
Kwa sababu mimi the more ninavyokaa kwenye neno, the more ninavyosikiza neno, neno ndo linalonibadilisha ndani. Kwa hiyo siwezi kumwambia eti mtu ameokoka leo kesho abadilike. No. Kwa hiyo ilinichukua muda sana. Na kuna vitu vingine of course ya taratibu taratibu na muamini Mungu atanibadilisha.
Mimi najua wewe sio mnafiki.
Yeah. Siwezi kuwa mnafiki. Unanifahamu kweli.
Kuna kitu ukiambiwa unapeleka direct, ukirudi unarudi, yani kama kina hivyo. Na imekupotezea marafiki kutokuchagua kuwa mnafiki.
Nini? Yeah. Sana. Of course mimi hata sinaga marafiki sasa hivi.
Maskini.
Sitaki pia marafiki. Huwezi amini sitaki marafiki kwa sababu wananipa maumivu. Wananipa maumivu, yani sio watu ambao wako real. Nakosea na kuna watu wengine mimi ndo nimekuwa nimewakosea. Lakini kuna wengine mpaka unakaa chini unajiuliza, hey, hivi huyu mpaka kafikia kuniumiza kiasi hichi, nimemkosea nini? Na ukiangalia uoni. Kama unaona, yeah.
Umejipata?
Sasa hivi nimejipata sana.
Una hela nikimaanisha hivyo.
Najiweza, si yani sio kwamba hela nyingi ya kukupa wewe, ila mimi kama mimi na mwanangu we are good.
Nimesikia uliongea ukasema unafanya kazi ya kusaidia wazee. Ikaenda viral. Wengine wakasema ni bora, wengine wakasema ukweli. So hiyo unamwona Marekani ukajua basi ni mtu yuko benki, sijui yuko wapi, ni sekta. No, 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 no. Watu wanafanya kazi za kawaida tu, japo zina hela nyingi.
Unajua
Kwako ile vipi?
nilicheka sana kwa sababu watu hawaelewi hiyo kazi ambayo ya kulea wazee, mshahara wake. Mshahara wake anaweza akawa anapokea mtu ofisini Tanzania. Mshahara wake ni mkubwa.
Habari kama bei gani?
Okay, kwa dola, let's say mtu analipwa kwa lisali moja dola 18.
Tunapiga hapa.
Yeah.
Tuwasaidie wale wasiojua dola vizuri.
Yeah. Kwa lisali moja dola 18.
Kwa lisali moja 18.
Yeah, dola 18. Alafu piga kwa unachagua, kuna wengine masaa 8, wengine masaa 10 na wengine wanafanya overtime.
Unafanya masaa mangapi?
So 10.
Tupige tu masaa 10.
Yeah.
Ni dola 180,000
Kwa hapo ni kwa siku hiyo.
kwa siku moja. Dola 180 ukiipiga kwa rate ambayo wengi wanaifanya fanya sasa hivi, labda tuseme rate ya shilingi 2800. Ni 500,000 na kwa siku moja.
Kwa siku moja. Niambie.
Kwa tufanye mara na unaweza kufanya kazi kwa mwezi mzima, si ndio?
Haujapiga sana sana siku labda 20 kwa sababu zile weekend usizihesabie.
Sawa, tufanye siku 20. Ni sawa sawa. Okay. Okay.
Umenielewa? Hiyo kazi watu wanaichukulia kwamba analea wazee si nini, nikasema wangejua.
Kama anaweza kuingiza kwa mwezi milioni 10.
Oh yes. Hasa hapo kama mtu una mtoto ndo kidogo utaweza kupata hizo yani hayo masaa yote kwa sababu unalea. Umenielewa? Yeah. Na kama naongea uongo watasema, so watu kuna watu wanakaa bado Marekani wanajua, utasema, utawaambia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa maana hiyo wewe mshahara wako uko hivyo kwamba unaingiza milioni 10 kwa mwezi.
Mimi mshahara wangu siwezi kusema. Siwezi kusema wala siwezi kusema ni mkubwa zaidi ya hiyo au mdogo zaidi ya hiyo. Siwezi kusema ya.
Okay. Safi. Ni kazi utaendelea kuifanya, ni kitu ambacho unakiona utaweza kukifanya kwa muda.
Okay, naipenda I think. Naipenda, lakini ndio kama nilivyoelezea, the more unafanya the more unakuwa. Kama sasa hivi mimi sana sana nakuwa nasimamia wengine. Yeah, lakini nafanya kwa sababu ni kitu kiko moyoni mwangu, napenda.
Unachokisomea huko Marekani utakuja kukifanyia kazi ama unakisoma kwa sababu ya kuongeza tu ujuzi?
Nitakuja kukifanyia kazi kwa sababu kinaendana na hiyo.
Okay, kwa hapo labda unesi, udaktari hivi.
Sijasema.
Sijasema. Okay. Kitu kingine ambacho Watanzania wanatakiwa kujua kuhusu Diana na Marekani ni kwamba Diana hatorudi tena Tanzania.
No, nitarudi. Napapenda Tanzania sana.
Mtoto wako ana uraia gani?
Marekani.
Okay. Kwa hiyo inabidi uishi Marekani.
No, why not? Naweza nikaishi kokote tu. Si maamuzi. Mtoto wangu anajua anaweza akawa na uraia wa Tanzania na Marekani.
Ukirudi Tanzania,
Unajua hicho kitu?
lakini huko Tanzania bado haijapitishwa.
No, anaweza kuwa raia wa Tanzania na Marekani at the same time. Unajua kwa sababu gani? Tanzania ukishakuwa chini ya miaka 18 una uwezo wa kuwa na, kama mama yako ni Mtanzania au babako ni Mtanzania, unaweza ukawa na raia pacha kama watu walikuwa hawajui. Yep. Kwa hiyo mtoto wangu anaweza akawa raia wa Tanzania mpaka atakapofika miaka 18 achague mwenyewe kwamba sasa mimi sitaki kuwa Tanzania, nataka kuwa huku. Au sitaki kuwa huku, nataka kuwa Tanzania. Yeah.
Okay. Na
By the way, namchukulia pia passport ya Tanzania.
safi sana. Na hutamani kuigiza tena?
Napenda na ikitokea nafasi nitafanya, lakini sasa inategemea nikipata muda mzuri. Yeah. Na mimi pia nataka kuproduce vitu vyangu, lakini siwezi kuvisema kwa sababu havijawa tayari.
Hamna madirectors wa Bongo wamekutafuta, rudi kwenye filamu tufanye hivi tu?
Nimetafuta wengi sana. Wengi sana. Wengi, JB, nani, wengi, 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 wengi.
JB alitaka kuingia kwenye series yake. Mwingine.
Lulu.
Kipi kinakukwamisha usiingie?
Sijakuwa nimetulia, siko settled upande mmoja, yani sehemu moja. Yeah.
Ukiacha kuigiza unaweza ukaona ukirudi Tanzania nini unaweza ukafanya?
Sana sana mimi nita produce movie, napenda biashara, japokuwa sio mzuri kwenye biashara. Kila nikifanya biashara nafilisika.
Ulifanya biashara gani ukafilisika?
Wow, yani hata siwezi kukwambia nyingi nyingi tu, lakini kila nikijaribu nafilisika. Yaani sio kama nafilisika, nashindwa na give up. Inabidi nikae na watu ambao wanajua biashara nifundishe vizuri zaidi. Yeah.
Na Marekani una mtu anakuangalizia mtoto, huwa unafanyaje? Kwa sababu unasema uko mwenyewe.
Hamna mtu anayekuangalizia mtoto, si wewe mwenyewe unamwangalia mwanao.
Kazini unaendaje?
Unapeleka kwa daycare.
Unamlipia pale na kama saa kadhaa.
Yeah, masaa kadhaa kumpata.
Kwa inabidi uwe na hela sana. Daycare unalipa shilingi ngapi kwa siku?
Sio kwa siku, dola 500 kwa mwezi. No, it kwa mwezi, oh my God, kwa wiki. Kwa wiki.
Unajiona unaweza kuwa na mwanaume wa kule kule tena ama itabidi uje utafute Mtanzania mwenzako mnaelewana?
Hiyo sasa mipango ya Mungu. Atakaye kuja, yeah.
Ikitokea kuna mwanaume wa Kitanzania ambaye anajiweza kila kitu, akubadilishe maisha, njoo kaa nyumbani na tufunge ndoa tuzae watoto wetu.
Iko sio nachokiangalia. Mimi nachokiangalia ni mume ambaye Mungu atamleta. Kuna ndoa ambazo siku hizi hata ndoa naona hazidumu. Mtu anaolewa leo ndani ya miezi miwili wameshaachana. Mimi nataka mwanaume ambaye Mungu atamleta. Kikubwa awe na hofu ya Mungu. Akisha mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu atakuwa na huruma na wewe. Na mimi iko ndo ninachokitaka.
Dream yako ilikuwa ni kuwa nani au kufanya nini?
Lawyer.
Kuwa mwanasheria. Kwa dream ya wanasheria ikafa.
Ikafa kwa sababu naona sasa hivi siwezi kurudi kule.
Dream nyingine kama bana mimi solo.
Mimi sijai kubadilisha kwa miaka yote nilikuwa nataka kuwa mwanasheria.
Only that.
Yeah.
Okay. Marekani unakaa na nani?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Ulienda kwa kakako ila sasa hivi unajitegemea.
Miaka mingi sana najitegemea.
Toka umeanza kujitegemea maisha unayonaje?
Poa tu. Yeah. Unajua kujitegemea ni maamuzi. Na kama nilivyokuambia kula hamna kulialia. Kwa hiyo ikitokea labda umeamua kwamba unaishi mwenyewe, that means you have to stay strong. Sio kama huku eti umeenda na nimepanga kesho naenda kwa shangazi, sijui naenda kwa nini, hamna. So you need to be tough. Yeah.
Kuna vipaji vipya sasa hivi vinajitokeza na vinafanya vizuri sana kwenye kuigiza.
Hiyo vipaji vya yeah.
Vinakuumiza kichwa kusema da, I wish I could be there. Na mimi niendelee kuwa na umaarufu, niendelee kuwa hivi kwa vile.
Siwezi kuumia kichwa kwa ajili hiyo. Tena napenda kwa sababu mimi nikiwa Marekani kule nilikuwa naangalia sana movie, naangalia series. Lamata anajua mimi Lamata namsumbuaga yeye. Watu wakifanya vizuri kwenye Jua Kali nitampigia simu, Lamata ona huyu yeye, yani mpaka namkumbusha, siku ukikutana naye utamuuliza. Mimi nafurahia kuona vipaji vipya, nafurahia kuona watu wanafanya vizuri kwa sababu ukiacha kwamba nilikuwa napenda kuigiza, pia napenda kuangalia movies.
Oh.
Yeah.
Safi, safi sana. Nini sijakuuliza?
Kwamba nikimaliza interview unanipeleka wapi kula?
Oh, unataka nikupeleke sehemu kula?
Yeah.
Sehemu gani?
Hayat.
Haya, limeisha hilo. Familia yako ilivyokuona una mtoto na haijamuona mume wala baba wa huyo mtoto, wameonaje?
Walifurahi. Oh, familia yangu mimi inajua kila kitu kuhusu mimi. Hamna kipya kwao. Kwa hiyo yani kila kama wakiniona hivi wanajua kila kitu kwamba nini kinachoendelea ya.
Okay. Sawa. So hujajua utakaa kwa muda gani Tanzania?
Sijajua. Yeah.
Bana, mimi na Diana tuna mengi ya kuongea.
Sana sana.
Na hapa tumefanya tu nusu. Nimependa ambavyo amependeza, amekaa vizuri na ametuambia dada aliyempendezesha makeup, nywele, nani amenitajia?
Mam Beauty Salon.
Mami Beauty Salon. Anapatikana wapi?
Mam Beauty Salon.
Mam. Anapatikana wapi?
Kunaitwaje?
Sinza.
Sinza, yes, Afrika sana.
Afrika sana. Okay.
Kwenye Instagram nadhani kuna namba zake, anaweza kumpigia akawaelekeza.
Kwa akiandika mtu pale Mam Beauty Salon unampata.
Mam Beauty, yep. Oh.
Nywele kama hiyo nchi fulani 10 na ngapi sijui hivi. Humo tu. Bana, big shout out sana kwako. Asante kwa kuifuatilia interview yangu na Diana Kimari. Japo ndio hivyo kuigiza sasa hivi kama ametukataa hivi, ila ametuambia mipango yake, maisha yake ambayo ameyaishi huko nje. So tegemea kutakapokuwa na lolote, na kama una swali lolote unahisi nimesahau kumuuliza, niandikie hapo ama kwenye Instagram yangu andika vido_vidox. Huyo wangu nitampata tu muda wote.
Yeah. By the way, nataka ku add something. Mipango ambayo iko tayari, nikirudi Marekani nitafungua, nitaanzisha kisaluni changu cha makeup.
Inshallah, safi sana.
Na hapa Tanzania nimekaa kwa kipindi kirefu, sijui naondoka lini kwa sababu nipo kwenye mafunzo. So watu wote wananipenda wajiandae kunisupport.
Sawa. Anaenda kuwa makeup artist.
Yeah. Yeah, natengeneza nywele, makeup, kucha mpaka lashes. Nipo shule, hapa nipo nasoma pia.
Safi sana. Hongera. Kila kitu anafanya.
Asante.
Hiyo kazi ya kuhudumia wazee, anaenda kuja kufungua saluni, bado anasoma, ametuambia vitu vya umuhimu, kwa ana vitu vingi, ni full package.
Yeah. Yep.
Asante.